إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. عباد الله، enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislam, tuko mwishoni mwa mwezi wa Shaaban, na kwa vile tuko mwishoni, basi kuna ahkam ambazo Muislamu anapaswa kuzitambua. Bila shaka dini yetu ya Uislamu imetuwekea mipaka ya mambo mbalimbali. Mipaka hii ikichungwa, hiyo ndiyo takwa Allah, almuraatu lilhududi alislamiyati wa shar'iyya, kuchunga mipaka ya Kiislamu na mipaka ya sheria ya dini yetu, hiyo ndiyo taqwa. Mtume alayhi salatu wasalam ameifikisha dini hii na akatufundisha mipaka yake. Miongoni mwa mipaka ya Kiislamu katika mwezi huu wa Ramadhan ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sheria ya kulipa Ramadhan kwa wale ambao wamedharurika katika mwezi wa Ramadhan kwa udhuru mmoja au mwingine, basi watatakiwa wailipe Ramadhan kabla ya kuja Ramadhani nyingine. Anaweza mtu akachelewesha ulipaji kwa sababu kapewa fursa, kapewa alwaqtul muwassa, wakati wa kutosha kwa ajili ya kulipa Ramadhan, lakini isije ikaja Ramadhani nyingine ila Muislamu awe ameshalipa. Wanasema ulama, yustahabu tatabu'u fil qada, ni sunna na inapendelewa katika kulipa Ramadhan kuzilipa kwa pamoja bila kuachanisha, kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, tashbihu alqada'i bil ada, ili kuifananisha siamu ya ulipaji na ile siamu ya Ramadhan. Siamu ya Ramadhani inafungwa kwa pamoja bila kuachanisha, basi na alqada vile vile, kama mtu atawahisha halafu akalipa kwa pamoja bila kuachanisha, hilo ndio bora zaidi. Sababu ya kufululiza ya kwanza ni hiyo. Ya pili ndio al-asra'u fi ibra'i dhimma, ndiyo amali ambayo itapelekea haraka zaidi kuiondoa dhimma. Jukumu itakuwa mtu ameshaliondoa na ameshatekeleza. Na sababu ya tatu, alihtiyat, kufanya kiusalama zaidi, kwa sababu umri hauna dhamana. Ni kweli mtu kapewa nafasi, lakini akiwahisha atamridhisha zaidi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kufululiza katika ulipaji ndiyo jambo bora zaidi, ili kuifananisha alqadha na alada, lakini pia kwa ajili ya kuwahisha kuiondoa dhima na kufanya hali ya usalama zaidi. Lakini kwa atakayechelewesha akapewa nafasi mpaka utakapokuja mwezi wa Shaaban, sasa ikibakia idadi ya siku anazodaiwa mtu itamlazimu alipe. Hapo ni haki ya Muumba na hakuna tena haki ya nafsi. Mwanadamu kapewa haki ya nafsi yake kwa uwasaa aliyopewa, lakini inapofika kwamba idadi ya siku zilizobaki ndizo anazodaiwa, hapo anatakiwa awahishe kulipa Ramadhan. Mama Aisha anasema, kana yakunu alayya saumu min Ramadhan, mimi huwa nadaiwa saumu za Ramadhan, fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban, basi ninakuwa siwezi kulipa isipokuwa katika Sha'ban. Hawezi kulipa kwa sababu ya afya au haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mumewe, ni kwa sababu ya Mtume, na ndio maana ikaja wadhalika limakani Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ni kwa sababu ya nafasi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Nafasi ya Mtume na haki zake tofauti zilipelekea Aisha acheleweshe kulipa, lakini inapofika wakati ikawa imebakia haki ya Allah sasa itangulizwe, hapo inatangulizwa haki ya Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna nafasi ya kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi Muumba, pamoja na kwamba kiumbe wenyewe ni Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini katika Shaaban Mama Aisha analipa siam zake na anahakikisha kwamba haijafika Ramadhani ila ameshalipa. Ni dhambi kisheria Muislamu asiye na udhuru akachelewesha ulipaji wa Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani nyingine ikaja, hilo ni kosa. Hili linatakiwa lijulikane katika mwezi huu wa Shaaban kabla haijaja Ramadhani. Jengine la kulijua ni kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, Inna ummi matat wa alaiha sawmu shahr, ya Rasulullah, mama yangu amefariki hali ya kuwa anadaiwa siamu ya mwezi mzima. Afa aqdihi anha, je, nilipe mimi kwa niaba ya mama yangu aliyefariki? Akasema naam, fadainu llahi ahaqu an yuqda, ndiyo lipa, kwani deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inaonyesha kwamba deni linatakiwa lilipwe mara tu ukishafika muda wake, na deni la Allah linastahiki zaidi lilipwe katika muda wake husika, kama ilivyokuwa kulichelewesha deni la kiumbe wakati muda ushafika wa kulipa, na ikawa kuchelewesha bila udhuru ni dhambi kisheria, basi vile vile deni la Allah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema matlul ghaniyi dhulm, mwenye uwezo wa kulipa akichelewesha kulipa, hiyo ni dhulma, dhulma ya hali ya juu. Muislamu ambaye anadaiwa na mwenziwe halafu akachelewesha kulipa zaidi ya muda ambao walikubaliana, na ikawa amechelewesha bila udhuru wala sababu. Ndugu Waislamu, basi vile vile deni la Allah kulichelewesha ni dhulma ya hali ya juu, lakini hakumdhulumu Mola wake, bali ameidhulumu nafsi yake. Wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun, na Allah naye atakapowashika kwa adhabu hajawadhulumu na yeye waja wake, lakini wao wamezidhulumu nafsi zao kwa kuchelewesha haki ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, mwishoni mwa Shaaban tunapaswa tukumbushwe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo ilitekelezeka zama za sahaba, sunna tarail hilal, sunna ya kuangalia mwezi. Na hii si tu mwezi wa Shaaban kuingia Ramadhan, bali kutoka Ramadhani vile vile na miezi mingineyo, kwa sababu taratibu zetu sisi Waislamu za hukumu mbalimbali katika nyanja za eda na nyinginezo, na katika mwezi wa Dhulhijja ni kuangalia mwezi mwandamo. Hicho ndo kidhibiti cha Waislamu. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, wanakuuliza ya Rasulullah kuhusiana na miezi miandamo, waambie miezi hiyo ni vielelezo vya kujua nyakati na hija. Katika hadithi imekuja kwamba taraa annasu alhilal, watu waliutazama mwezi. Fa akhbartu, mimi Ibn Umar, anayasema haya Abdullah ibn Umar, sahabiyun jalil min alabadilati alulama, huyu ni katika wale abadila wanavyuoni. Anasema nikamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, kwamba mimi nimeuona ya Rasulullah. Fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akaufunga na akawaamrisha watu kufunga. Hadithi hii inaonyesha kwamba Waislamu wanashughulishwa na mambo yao na wanajali kabisa taratibu za dini yao, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu waadhini, amewapa sifa nzuri waadhini, akawaita ruatu shams. Hawa ni watu ambao wanalichunga jua. Jua limekuwa ni kidhibiti cha kujua nyakati za adhana. Basi vile vile na mwezi nao unachungwa na kujulikana mwezi, ili watu wajue nyakati zao za ibada. Na wanapoutazama mwezi imesuniwa waseme Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam watawfiqi lima tuhibbuhu wa tardah, rabbi wa rabbuka Allah hilala khairin wa rushd. Hadithi hii ambayo ameipokea Tirmidhi, Mtume alayhi salatu wasalam katufundisha ndani yake, watu wakiuona mwezi mwandamo waseme Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman, ewe Mola wetu uandamishe kwetu kwa baraka na iman, wasalamati wal islam, na kwa usalama na Uislamu, watawfiqi lima tuhibbuhu wa tardah, na uandamishe hali ya kuwa umetupa taufiki ya yale yote unayoyapenda na kuyaridhia. Rabbi wa rabbuka Allah, ewe mwezi, Mola wangu mimi na Mola wako ni Allah. Wewe sio Mungu wangu wala muabudiwa wangu, bali wewe na mimi sote ni makhluqat. Rabbu wetu ni mmoja tu. Rabbi wa rabbuka Allah hilala khairin wa rushd, wewe uwe ni mwezi wa kheri na uongofu. Ndugu zangu Waislamu, kila inapokuja dhana walau ya mbali ya kuonekana tauhidi ya watu itaathirika, basi unaikuta dini yetu inaziwahi nyoyo zisende katika shirki, zisende katika kuiumbisha tauhidi. Watu wanautazama mwezi wameshughulika, ili isije ikafahamika kwa baadhi ya kwamba labda hawa wanaabudu mwezi. Mwishowe ikaishia dua hiyo, Rabbi wa rabbuka Allah. Hatukutazami wewe kwa sababu una nafasi ya uungu, bali tunakutazama wewe ni amri ya Mola wetu kuweza kujua nyakati. Na ndiyo maana Umar ibn al-Khattab alipolibusu jiwe la Al-Hajar al-Aswad akasema, inni la a'lam annaka hajar la tanfa'u wa la tadur walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabbalaka ma qabbaltu, mimi najua kwamba wewe ni jiwe tu, humiliki manufaa wala madhara, Na lau nisingemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikubusu, nami pia nisingekubusu. Hiyo ndiyo dini yetu ndugu zangu Waislamu, dinul hanifiyati samha, dini ya tauhid. Haitaki shirki hata kidogo, inataka tauhid na iman na amali zinazomridhisha Allah azza wa jal kwa msingi wa ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, nafahatun ilahiyatun rabbaniya, kuna atayat, kuna kheri anazitoa Allah, kuna neema anazigawa kwa wingi sana katika baadhi ya misimu tofauti na siku nyinginezo. Mtume anasema ala inna lillahi fi ayami dahri la nafahat, sikilizeni vizuri, katika haya masiku aliyoyaumba Allah kuna zile nafahat, kuna kheri ambazo anazigawa Allah ndani ya misimu fulani. Ala fata'arradu laha, sikilizeni vizuri, ziendeeni kheri hizo. Falaalla ahadakum an yusibahu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, falaalla ahadakum, huenda mmoja wenu, an tusibahu nafha, akafikwa na moja ya kheri hizo, fala yashqa ba'daha abada, asiwe shaqii tena baada ya hapo. Subhanallah, nafahati zinamfanya mtu awe said, asiwe shaqii, aandikwe katika asuada na sio al-ashqiya. Wakati akhira kuna makundi mawili tu, kuna wale ambao suidu, wamekupata saada, hao watakaa katika janna milele, na kuna wengine shaqu, haulai finnar, hawa ni wale waliopata shakawa, wanaenda katika jahannam. Misimu kama ya Ramadhan ni misimu ya kumtoa mtu katika dhiki kumpeleka katika kheri na wasaa, kumtoa katika shakawa kumpeleka katika saada. Ni misimu ambayo yanawatia watu katika orodha ya al-utaqa'u minan nar, watakaoachwa huru na jahannam. Ja'alana Allah wa iyyakum min ahli aljanna wa a'adhana Allah wa iyyakum minan nar. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, bisharatun yubashiru biha almuslimuna ba'dhum li ba'd, ba'dhum li ba'd. Ndugu zangu, kuna bishara ambayo Waislamu wanatakiwa wapeane, bishara ya kheri, bishara ambayo imehusisha akhira yao. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Huraira anasema, Abi Huraira, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yubashiru ashabah, Mtume alikuwa akiwabashiria masahaba wake. Yaqul, alikuwa akiwaambia, qad jaakum shahru Ramadan, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa. Kataba Allahu alaykum siyamah, Allah amekufaradhishieni ndani ya mwezi huo kuufunga huo mwezi. Fihi tuftahu abwabul jinan, ndani ya mwezi huo milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi shayatin, na shayatini pia wanapigwa minyororo. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake kuna usiku bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa khairi za usiku huo kwa hakika amenyimwa kunyimwa kuliko kwa kukubwa kabisa. Bishara Mtume anawapa masahaba kwa sababu ni khairi. Almu'minu alhaq yastabshiru bihadha ash-shahri alkarim wa yafrahu bihi wa yaghtabit. Muislamu wa kweli anaufurahia mwezi huu na anakuwa furahani, wala haoni kero wala haoni balaa, anaona siyam na qiyam ni neema kwa ajili ya furaha ya moyo wake na akhira yake pia. Na ndio maana ikaelezwa kwamba lisaimi farhatan, farhatun inda fitrih wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mwenye kufunga na furaha mbili, furaha moja ni wakati ule ambao yumo katika fitr, na furaha ya pili siku ile ambayo atakutana na Mola wake. Ibadallah, enyi ndugu Waislamu, hii ni fursa ya kwamba wanadamu wanatakiwa wawe na ihtisab, wawe na furaha, kwa sababu ni neema ambayo amewaletea Mola wao subhanahu wa ta'ala. Anasema alayhi salatu wassalam, la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin au yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasum, msiitangulie Ramadhan kwa siamu ya siku moja au mbili kabla. Kaeni katika mipaka, kama ilivyokuwa mwishowe wa Ramadhan, ikimalizika tu siku inayofuata ni Idi, msifunge. Basi na kabla Ramadhani kuingia msifunge kwa niaba ya Ramadhani kuitanguliza, ila yule ambaye ana kawaida ya kufunga funga zake za sunna, ikasadifia katika moja ya funga zake Labda Jumatatu au Alhamis, basi anaruhusiwa kufunga kwa sababu hakufunga kwa kuwahisha Ramadhan, wala si kwa nia hiyo, bali ni kuiendeleza ile siku yake. Ndugu Waislamu, Allahu Jalla wa Ala ametupa taufiki, ametupa kheri hii ya kutupa uhai mpaka leo na afya. Tumuombeni atufikishe Ramadhan na tumuombeni atupe taufiki ya kufanya mazuri. Waja wema waliopita walimuomba Allah miezi 6 kabla ya Ramadhan awape taufiki ya uhai na afya na kuja kufanya vizuri Ramadhan, na baada ya Ramadhani kwa miezi 6 inayofuata walimuomba Allah wakubalie siamu yao. Na sisi tumuombeni Allah, tumnyenyekeeni, yeye ndiye mmiliki wa kila la kheri. Ndugu Waislamu, munadi ananadi ndani ya Ramadhan na sisi hatumsikii. Anasema ya baghi alkhairi aqbil, e mwenye kutaka kheri njoo, wa ya baghi ya shari aqsir, na ewe mwenye kutaka shari acha shari yako. Si mwezi wa shari huu, ni mwezi wa kheri. Kheri baina al-abdi wa rabbih, baina mja na Mola wake, wa baina al-abdi wal ibadi al-akharin, na baina mja na waja wenziwe. Tusawazisheni mizozo, tuungane tuliokatana, tuunge udugu, turejee kwa Mola wetu, tufanye istighfar, tulete tauba. Dhambi ni kikwazo cha taufik, na msamaha unafungua taufiki ya Allah azza wa jalla. Anasema Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi, adhnabtu dhanban fahurimtu qiyama al-layli 6 ashhur, nimefanya kosa moja tu na nikanyimwa qiyamu layli kwa muda wa miezi 6. Dhambi moja imemkosesha mwanachuoni huyu miezi 6 ya qiyamu layl. Walizijua dhambi zao kwa uchache wa dhambi zile, wakajua wamesibika kupitia dhambi hii. Je, sisi tulizokuwa tuna nyingi tutajuaje tumefikwa wapi? Ndugu zangu Waislamu, tauba na istighfar, Allah anasamehe makosa yote. Huu ndio muda wa kurejea kwa Allah ili tuingie katika Ramadhan tuweze kufanya vizuri zaidi tukiwa tumepata taufiki ya muumba wetu subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya man tasma'una wa tarana wa ta'lamu ma fi sudurina ya man la yakhfa alayka shay'un min amrina. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan ووفقنا للصيام والقيام وتقبل منا صالح الأعمال وارزقنا التوحيد والإخلاص وتب علينا واجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من العتقاء من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار في ذلك الشهر العظيم. اللهم إننا نسألك البركة في العمر. اللهم ألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم ونور عليهم قبورهم. اللهم وفقنا وكن لنا معينا ونصيرا. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، إنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة ولا نثق إلا برحمتك. اللهم ارحمنا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام. وفق المسلمين في كل مكان لهذا الشهر. اللهم احفظ المسلمين واحفظ دماءهم وأعراضهم وأموالهم. اللهم أذهب عن المسلمين كربتهم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.